Shalom, God bless you. I'm Prophet Justine. Niko hapa tena siku ya leo. Nataka kusema na wote ambao ni mashabiki wa mpira pamoja na kubeti. Sasa hivi vitu viwili, ushabiki wa mpira pamoja na kubeti, ni mkakati fulani hivi wa kuzimu ambao umebeba ajenda mbaya. Na Mkristo ambaye ni mshabiki wa mpira na unayebeti, usitarajie kumwona Mungu hata kidogo, na usitarajie kuingia mbinguni hata kidogo. Kinyume na hapo, uache huo uovu wa ushabiki wa mpira, uache hiyo dhambi ya kubeti. Kuzimu ina kitengo maalum ambacho kinasimamia ushabiki wa mpira, kinasimamia masuala ya beti. Mambo yote mabaya mnayoona leo ni kwa sababu kuna vitengo kule kuzimu vinaratibu. Unakuta mchungaji anabeti, sadaka zinazotolewa na washirika zikutunze, unaenda kuzitumia kwenye kubeti. Unabeti kila siku, uko bize na ushabiki tu, ushabiki tu wa mpira. Oh, mimi ni timu fulani, mimi ni timu fulani. Mtu uliokoka, inafika mahali timu yako ikifungwa, kama ni siku ya ibada, basi hata ukienda ibadani utahubiri vitu vya ajabu. Timu yako ikishinda, hata ukienda ibadani, badala uhubiri neno, unaanza kuwaponda wale wa timu nyingine ambao wamefungwa kiaina wakati unahubiri. Sasa niliona maaskofu wa TAG mahali fulani wamedhamini mechi ya mpira, wametoa na mbuzi kabisa. Askofu mwenye akili timamu anatoa mbuzi, anadhamini masuala ya mpira. Nisikilize kitu kimoja. Kuna baadhi ya watu wanahisi kwamba yamkini tunaweza tukafanya uvunaji tukawaleta watu kwa Yesu kupitia mpira. Kwa hiyo wanaanza kutengeneza timu za mipira makanisani. Acheni huo ujinga, Mungu hadhihakiwi. Huwezi kumvuna mtu kupitia masuala ya mpira. Kule ni uchawi, kule ni ushirikina, kule ni uovu, kule ni uchafu. Mpira, kubeti, vyote vipo kuzimu na kuna kitengo kinasimamia. Sasa sisi manabii tutaongea kama manabii na tutaonya kwa nafasi zetu, ili yamkini Mungu asije kutudai damu za watu wake, kwamba kwa nini niliwaonyesha upanga na mlikaa kimya. Kwa kama umeokoka na una lengo la kwenda mbinguni, acha ushabiki wa mpira. Kama umeokoka una lengo la kwenda mbinguni, acha kubeti. Kuna mtu anasema, unajua mimi ninashabikia kwa kiasi tu, nahisi hiyo sio dhambi kushabikia kwa kiasi. Maandiko yanasema chachu kidogo chachua donge zima. Huwezi ukachukua sigara ukavuta kidogo ukasema sio dhambi, kuvuta nzima ndo dhambi. Ushabikie kidogo, uwe mshabiki, mnasema kindakindaki, whatever, ni machukizo. Unakuta watu wako makanisani ni wanakwaya, lakini wana kadi za mpira, kadi sijui za Simba, kadi sijui za Yanga. Hao wachezaji wote maarufu mnaowaona leo wana mikataba na kuzimu. Timu zote maarufu mnazoziona leo zina mikataba na kuzimu. Nyingi zinatembelea nyota za watu, zinatembelea hatima za watu, na ndio maana ufuatilie hayo matimu makubwa makubwa Tanzania, ikifungwa hiyo lazima kuna watu watakufa. Ikifungwa lazima kuna watu watakufa, upende usipende, fanya research utaona ni maswala yale ya mikataba. Kwao nipende kukutahadharisha, kanisa hamwezi kuvuna watu kupitia mpira, na kanisa acheni ushabiki pamoja na kubeti. Mungu awabariki sana katika jina la Yesu, amen.